Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba huu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Ather TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo.
Mmoja kati ya viungo bora kabisa ambao alishawahi kutokea katika ligi kuu nchini Tanzania bara, basi hauwezi kuacha kumtaja Triple C, mwamba wa Lusaka, ambaye kwa misimu mitatu mfululizo amekuwa akikitumikia kilabu cha Simba na baadaye akasajiliwa na klabu ya RS Berkane inayoshiriki ligi kuu kule nchini Morocco. Lakini habari ambazo tunazo ni kwamba hali sio nzuri na mchezaji huyo huenda anatarajiwa kurudi kucheza katika ligi kuu nchini Tanzania bara, lakini msimu huu inatajwa ya kwamba huenda kasajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa Ather TV tumefanya mahojiano na mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Yanga Dominic Albinius, yeye amefunguka sakata zima juu ya usajili wa kiungo huyo kutoka Zambia Clatous Chota Chama.
Labda nisingependa moja kwa moja kutaja kwamba ataiziba Chama ataziba nani, lakini mchezaji yeyote ambaye benchi la ufundi litatuletea taarifa au ripoti kwamba anahitajika au eneo fulani lina mapungufu linahitaji kuboreshwa, basi tutaboresha bila kusita.
Kwa nini Chama? Yaani Chama anazungumzwa sana katika hizo nafasi mbili. Mmeshafanya contact yoyote ya kuulizia ama kuwauliza kule RS Berkane kwamba watakuwa tayari kumwachia mchezaji huyu?
Labda niseme tu Chama ni mchezaji mzuri ambaye kila mmoja anamfahamu, Watanzania wanamfahamu na hata wengine ambao sio Watanzania ambao wamewahi kumuona au kucheza dhidi yao. Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri ambaye hakuna timu ambayo haitaki kuwa na mchezaji kama yeye, na kama ikiwezekana na akipatikana basi na makubaliano yakafanyika, anaweza akaja, maana yeye ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akasaidia.
Lakini ni kama vile story ya mwanamke mzuri ambaye alikuwepo mtaani, ameolewa tu na mtaa wa pili na nyie mnamtaka. Kwa nini siku zote hizi hamkumtaka, mnamtaka sasa hivi tu ameenda Berkane muda mfupi tu?
Mzee, inategemeana alikuwa anakaa kwa nani. Inawezekana mjomba wake alisha hapa kwamba hawezi kumuozesha binti yake, kwa hiyo nasubiri akienda kwa babu, unaenda kuposa kwa babu huko huko.
Kwa hiyo Chama mmeingia miguu yote miwili, Chama mnamtaka.
Kama nilivyokuambia ni mchezaji mzuri, na kama maamuzi ya mwisho yatafikiwa na tukakubaliana naye, tutafurahi tukiwa naye kwenye timu yetu.
Dau lake limepanda sana Chama, la mshahara na la usajili.
Ni sawa, mpira wa kisasa sasa hizi ndio unaelekea huko. Huwezi kufanya vizuri bila kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa ambao wanaweza wakakupa matokeo ya muda mfupi na muda mrefu. Mpira ni uwekezaji, ndio maana unaona hata wachezaji baadhi tuliowasajili tumewasajili kwa dau kubwa, na unaona matokeo yanaanza kuja. Baada ya mwaka mmoja miwili, Yanga itakuja kuwa tishio sana Afrika.
Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga inaenda kulipa mshahara wa shilingi milioni 900 kwa mwezi?
Ndio maana tunaelekea kwenye mabadiliko. Mabadiliko maana yake natakiwa tubadilike, ili na sisi ifike wakati tuchukue wachezaji kutoka Uingereza, tuchukue wachezaji kutoka wapi, warudi kucheza kama walivyo wenzetu wa ligi ya Misri. Hakuna kinachoshindikana, ila uwekezaji kuwa mzuri katika ligi yetu, kama kitu ambacho Azam wamekifanya, wameweka pesa nyingi kwenye ligi yetu. Wakipatikana wadhamini wa shirikisho na wadhamini wa vilabu, hakuna kinachoshindikana.
Lakini vipi katika wachezaji ambao wapo sasa hivi kwenye dirisha hili dogo la usajili, au wachezaji wa kigeni, kuna yoyote atakayeachwa?
Wachezaji wa kigeni mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye ataachwa.
Wazawa?
Wachezaji wazawa kuna baadhi ambao mikataba yao inaenda mwisho, kwa hiyo siwezi kusema kama anaachwa au anabaki kwa sababu bado hatujafikia makubaliano. Kwa hiyo tukikubaliana wataendelea, tusipokubaliana basi tutatakiana heri katika maeneo mengine watakayokwenda.
Kwenye hii heri Ditram Nchimbi yumo?
Naam.
Kwenye heri hii Ditram Nchimbi yumo?
Kwenye heri yumo kwa sababu hatujagombana naye, tunaongea naye na kama alivyosema na afisa habari alivyothibitisha, ni kweli mkataba wake umebakiza siku chache tu, tarehe 15 Disemba unaisha. Kwa hiyo tunaongea naye, tukikubaliana terms anabaki, lakini yeye akiwa na terms zake na akaona kwamba hawezi kukubaliana na sisi, basi tutatakiana la heri, maana mpira ni furaha.
Vipi situation ya Yacouba Songne? Ni mchezaji ambaye inaripotiwa huenda akakaa nje msimu mzima huu na mkataba wake si utakuwa unaelekea ukingoni?
Yacouba ni kweli amefanyiwa operation ya goti na tunasubiri sasa tuambiwe na madaktari, kwa sababu saa hizi daktari atakaa naye kama wiki 2 kwa ajili ya kumwangalia, na baada ya hapo sasa ndo atatuambia sasa atakaa muda gani Ili kuweza kurudi uwanjani, japo mwanzoni kabisa tulipoona ile tukio na madaktari walipoliona kabla hawajasema, walisema anaweza kaa nje kuanzia miezi 4 mpaka 6, lakini niwahakikishia na Yanga kwamba Yacouba ataendelea kuwa mali ya Yanga kwa sababu mchango wake katika timu unafahamika na ni mchezaji ambaye anafahamika pia.
Haya, ni umemsikia hapo mwenyekiti wa kamati ya usajili Dominic Albinus kutoka klabu ya Young Africans akiweka wazi kuhusiana na swala zima la Chama, lakini vile vile akaongezea kuhusiana na Ditram Nchimbi na swala la usajili. Wachezaji wa nje tunaambiwa kwamba hawaoni, lakini wachezaji wa ndani kuna baadhi ambao mikataba yao inaelekea ukingoni akiwemo Nchimbi. Swala ya Kuba amelielezea vizuri sana. Ya Young Africans ni moja kati wameshathibitisha hilo. Ukiangalia kwa mfano swala injury ya Balama Mapinduzi, amekaa muda mrefu sana nje na bado ameendelea kuwa naye na sasa shaanza kurejea.
Na hii inatokana na kwamba wakati Balama Mapinduzi anapata injury alikuwa kwenye fomu ya hali ya juu sana.
Kabisa.
Ya, tunakumbuka hilo, lakini kwa bahati mbaya sana ikitokea unapata injury ambayo inakuweka nje msimu mzima, alafu ulikuwa ndio mwenzangu na mie Hewala Majaliwa, kidogo inaweza kaleta ukakasi, na unaliona the same kwa Yacouba Songne. Yacouba alikuwa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga msimu uliopita, if not the best, one among the best, pamoja kwenye kapu la kina Faisal na Mukoko Tonombe, lakini yeye ndo alikuwa top scorer msimu huu. Mwalimu Nabi unaona bado anaendelea kumwamini. Kelele zimekuwa nyingi, Yacouba fungi, sijui off target nyingi kuliko on target, lakini still kocha Nabi ameendelea kumwamini. Yaani unapoambua Ali kikosi cha Yanga kimetoka kwa haraka haraka unajua kabisa Yacouba yumo. Yaani hata kama kabla hujakiona unajua kabisa kulia ni Ducapel Moloko, kushoto atacheza Yacouba Songne. Amekuwa akimwamini sana katika kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu kwa kocha Nabi. That's why hata umemsikia hapo mwenyekiti huyo wa usajili anakuambia wataendelea kuwa naye, haijalishi atakaa miezi 4 au miezi 6, still Yanga wana mipango na Yacouba Songne, which is a great news kwa Yacouba kwamba unaonyeshwa kwamba upo Tunisia, sijui upo Morocco unatibiwa, lakini bado huku klabu inaendelea kukuamini.